Twende twende.
Wewe. Wewe. Vipi sasa? Tatizo nini sasa? Mimi nakurupusha huko, napewa taarifa bwana, ndugu yako yuko hoi bin tabani. Shida nini sasa?
Blaza, naumwa.
Unaumwa nini? Niambie haraka haraka, tatizo nini?
Naumwa blaza.
Nini sasa niambie, hebu niambie tatizo nini? Niambie. Bwana mimi nimekurupusha huko na jamaa yangu hapa nasema ndugu yako kule anakufa kule. Hebu niambie sasa tatizo nini? Subiri kwanza, naomba hebu kaa kwanza vizuri. Kaa vizuri. Naomba uniambie. Hebu nielekeze tatizo nini? Niambie tatizo nini? Eh? Nielekeze vizuri tatizo nini? Sema sasa. Tatizo nini?
Blaza.
Tulia bwana, tulia. Naomba unielekeze kilicho kusibu. Sawa?
Ni sahihi kabisa blaza. Ni kama ulivyokuwa unanikataza yule mwanamke kwenda naye ana ukimwi.
Ongea. Eh? Ana nini? Subiri kwanza, subiri. Hebu sema vizuri. Ana nini?
Ana ukimwi.
Eh? Ana nini? Ai. Mdogo wangu hapo tayari tatizo hili. Disco limeingia Mmasai. Hapo hilo ni tatizo. Lakini nilikuambia mdogo wangu kipindi kile, hawa wanawake wasomi hawa, na wewe ukajifanya msomi wakati tumekupokea kijijini hapa, tumekupokea na tukakuelekeza jinsi ya kuishi hapa kijijini. Angalia sasa kilichokukuta. Maisha mazuri uliona wewe bora kuondoka na yule Mdubai, mkaenda zenu Dubai huko.
Ukutaka kumsikiliza kakako.
Sasa mdogo wangu, lakini haya yote haya ubishi. Yaani ubishi sio mzuri. Lakini mimi nilikwambia mdogo wangu, nilikwambia hawa wanawake wasomi sio wazuri hawa. Mimi si nilikuelekeza, lakini wewe.
Brother, simkemee sana basi. Msikize kwanza ndugu yako anachokiongea bwana.
Bwana, sasa mimi nimsikilize nini bwana wakati ameharibu tayari?
Sasa nimeshakwambia ana ukimwi. Sasa una hatua gani unataka kuchukua?
Haya, mimi namsikiliza. Haya, sema sasa.
Blaza, ni sahihi kabisa ulivyoniambia kwamba maisha ya leo haya ninavyoenda nayo sio sahihi kabisa. Kwanza blaza, nisamehe sana ulivyoniambia, ni sahihi kabisa, lakini kilichonikuta bora ningelikusikilizaga.
Saizi baniani mbaya kiatu chake dawa, si ndio maana yake? Lakini wewe mimi si nilikwambia wewe ukajikuta kwa sababu na wewe umesoma soma kidogo na yule msomi mwenzio na anatokea Dubai, basi ukajikuta mwenyewe machino ukawa naye, mwisho siku ukaondoka naye ukazama naye ugaibuni. Kilichokukuta sasa umekiona. Sasa iko hivi. Kama una ukimwi sio shida sana, maisha yataendelea. Cha msingi ni kwenda kufuata utaratibu wa kidaktari hospitalini. Tuko pamoja? Kaka yangu ule mkubwa si unamfahamu? Kakangu Juma ana ukimwi sasa ni miaka 15 na bado anaongeza familia hiyo. Kwa hiyo cha msingi ni kuzingatia kanuni na taratibu za kiafya. Basi twende.
Sasa maisha mimi yameisha.
Nimekwambia twende. Haina mjadiliano.
Ah, simama twende.
Jikaze bwana, hayo uliyataka mwenyewe lakini bwana. Angalia, hebu niokotee kwanza kofia yangu kwanza hapa. Niokotee kwanza kofia. Niokotee kofia. Jikaze bwana.